Lakini mbona kama nimemwona mtu ninayemjua, ile sura sio ngeni kwangu. Kwa nini nimeondoka? Kwa nini nisingeangalia mpaka mwisho nikajua ni nani? Ah, Mansuni, nimefanya haraka jamani, lakini nisingeweza kukaa pale kumwona kabisa. Yani Robert yuko na mwanamke mwingine, na mimi nampigia simu hata ashiki, hangaiki na mimi. Sasa nini maana yake? Au nirudi?
Yaani naona baada ya mami kuondoka huku nyumbani kwa siku chache, baada ya kumponza mami kuondoka huku nyumbani, naona sasa watu wameanza kutawala na kufanya mambo ambayo wanayataka wao. Watu wanatoka, wanakaa nje ya nyumba na kurudi jioni kama hivi. Unategemea ni nani ambaye atakayefanya kazi? Eti wewe Ana, unamwachia Hana kazi peke yake, wakati wewe ni mfanyakazi mkuu, tena kijakazi mkuu wa hapa nyumbani. Ulienda wapi? Unamlaghai tu kaka Robert.
Rian, mimi sijamlaghai mtu yoyote, na kama ni kazi zangu nilizimaliza. Najua nafasi yangu ya kijakazi katika nyumba hii, lakini mimi sio kwamba eti kuna mtu labda nimemwambia labda anataka kutoka. Hapana, tafadhali naomba nikafanye kazi zilizobakia, upishi pamoja na kazi nyingine kabla muda hujaisha. Rian,
Wacha kujidai kama una haraka sana. Hebu tulia hapo, sina kuuliza maswali. Na hizo zawadi ambazo umekuja nazo ukakimbia ukaenda kuficha, nani aliyekununulia? Ni Robert au Dadi? Nataka kujua, kwa sababu wewe ndo chanzo cha familia yetu kugombana. Alafu wewe umekaa hapa kwa furaha kabisa, una enjoy maisha, wakati mama yangu hayupo katika hii nyumba. Unafikiri utakaa kwa amani? Eti wewe kijakazi mkuu, unafikiri utakaa kwa amani?
Rian, mimi sijafanya kitu chochote, na mimi siwezi kutaka familia yenu iweze kuvunjika, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa na familia. Naijua furaha ya familia wanapokaa pamoja, wanapokula pamoja na kufanya vitu kwa pamoja. Sasa kwa nini nitake mama yako aweze kuondoka? Rian, utakuwa umenielewa vibaya. Kuhusiana na zawadi, hizo ni nguo chache tu amezinunulia kaka Robert. Tafadhali.
Sasa kwa taarifa yako, hutovaa hizo nguo hapa katika hii nyumba, na kuhakikishia hilo, na hutaka unyanyue mguu utoe hapa na nikuone kimbelembele kwenda kukaa na baba yangu na kumweleza maneno kama ulivyozoea. Fedhuli mkubwa wewe, unajidai una sura ya kibinadamu, lakini kumbe umejawa, moyo wako umejawa na roho chafu, mchafu kabisa wewe, huna hata haya.
Rian, kwa nini unaninyanyasa? Lakini mimi ni kijakazi, lakini pia ni binadamu. Mimi ni kama wewe tu, sema tu nawasaidia kufanya kazi za ndani. Ungekuwa kijakazi kama mimi.
We, hebu ishia hapo. Nani awe kijakazi? Unaniona mimi nina sura ya kijakazi? Unaniona mimi nafanana na wewe? Tafadhali usiniletee laana, usiniletee laana hata kidogo. Kijakazi? Mwangalie kwanza, kijakazi huyo vipi?
Jamani Kuzo, jamani nimeona vipaseli. Kuzo vipaseli. Jamani Kuzo, hata mimi hujanikumbuka jamani. Kweli mtoto mzuri yule. Ni kijakazi, lakini hata mimi pia sawa tu na kijakazi. Mama yako namna alivyonifanya Kuzo. Yaani mimi sio kama ndugu yenu. Kunitetea mimi naona hamnitetei. Naona tu mnamtetea yule Ana. Kwani mimi Hana sio binadamu jamani? Eti Kuzo. Kuzo mnafanya vibaya Kuzo. Mi Kuzo wenu ujue. Hana, huu ulikuwa ni wakati wa Ana kuweza kupata chochote. Ana amekuwa akitufanyia kazi nzuri sana hapa nyumbani, na ninafurahishwa na kazi ambayo anaifanya, na ndio maana leo nilimtoa kidogo nikampeleka kufanya shopping moja mbili tatu, kwa sababu pia ukiangalia wewe na Hana, wewe una nguo nzuri kumliko Hana. Hana hana nguo nyingi sana hapa, na kiukweli ilikuwa ni lazima niweze kumwangalia kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anayemwangalia hapa. Wewe hapa ni kwa shangazi yako. Hana hapa hana ndugu yake yoyote hapa. Ah, Kuzo, shangazi gani jamani? Shangazi gani jamani? Huyo kanifanya kama mfanyakazi.
Mimi nina tofauti gani na kijakazi Kuzo? Kuzo mimi hamnitetei, Kuzo mimi hamnisaidii chochote. Kuzo, yani mmenitupa tu huko jamani. Yani nakula tu kama mchwa. Tokea shangazi kaondoka, nakula kama mchwa, lakini hakuna kitu kingine chochote ninachokipata Kuzo. Kuzo, nifikirie basi na mimi. Hivi vinguo unajua vimechakaa, nilinunua mnadani Kuzo. Nguo ndo kama unavyoziona hivi jamani Kuzo, wewe una hela, nisaidie na mimi bwana, nivae nipendeze. Kwa sasa nimechoka sana, ila naomba nikapumzike. Nitakufikiria wakati mwingine utaenda wewe, sawa? Usinisahau sana Kuzo, eh? Mwenzangu asije akavaa nguo mpaka zikachakaa na mimi basi ndo nguo napata mpya. Unajua sasa itakuwa wivu tena. Kuzo tajiri yangu, we una baya Kuzo. Ukifa uozi, ukioza hunuki. Yaani wewe Kuzo, una sehemu yako peponi mwenyewe. Yaani wewe tajiri wewe, nakwambia tena. Sijui nisemeje jamani. Nimepata kaka tajiri mimi jamani. Nisingetoka kule Madongo kuinama nikaja huku mjini, mambo yangekuwaje? Kuzo, nenda kapumzike baba. Au unataka nikubebe? Hivi Hana, uko salama kabisa? Hayo maneno unayoongea unayasikia lakini? Eh? Eti Hana, mimi nakuelewa kwamba kuna zawadi ambayo unataka, lakini huna haja ya kuongea maneno mengi kama hayo. Unajua wewe ndugu yangu, wewe una maneno mengi sana. Sijui ni nini changamoto, lakini kuna kitu hakiko sawa, au kuna vitu ambavyo unatumia. Samahani kwa kukuuliza hilo, lakini ningependa kujua. Kitu gani tena jamani Kuzo? Kitu gani jamani Kuzo? Mimi mdomo ni wa kwangu Kuzo. Unajua mdomo unanisaidia sana huko mtaani kukaa karibu na watu, kwa sababu hata kwenye shughuli zao wananiita kidogo niende nikatumbuize kwa mdomo. Haya, ngoja mimi nikuache nikapumzike. Kwani nimeongea maneno gani jamani? Maanake Kuzo alivyoshtuka utasema nimempiga bomu la kiama. Mineno tu hiyo jamani Kuzo.
Kilichokuleta hapa ofisini ni kitu gani? Yaani umeacha kuja nyumbani, unakuja ofisini. Unataka kuja kuniletea vurugu ofisini? Ama unataka kufanya kitu gani hapa?
Siwezi kufanya vurugu ofisini mume wangu. Nimekuja tuweze kuyaongea. Najua kabisa hupendezi na chochote ninachokifanya, lakini siwezi kukaa kwa watu mpaka leo. Ninapokaa ni kwa rafiki yangu. Huwezi kujua, tukiwa huko nje tunaweza tukawa na furaha, lakini pale inaweza ikawa mambo mengine. Mimi ni mwanamke, nimeolewa tayari. Sasa kwa nini nakaa nje mpaka leo hii? Sikiliza nikwambie Frenki, yawezekana nilipata itilafu tu kidogo, lakini sikuwa na maana kumpiga Robert.
Nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi ukaja nyumbani kuja kuongea na mimi kama mume wako, lakini sio kunifuata ofisini na kuja kunieleza hayo unayonieleza, kwa sababu hapa niko kwa ajili ya kazi na sio masuala ya nyumbani. Masuala ya nyumbani huwa yanaishia katika mlango wa nyumbani. Masuala ya kazi huwa yanaanzia kwenye mlango wa kuingilia ofisini. Unanielewa Sia? Umekuwa mwanamke mwenye kiburi na jeuri nyingi sana. Unajiamulia ni kitu gani cha kuweza kufanya? Huo mguu ulioubeba kutoka huko kwa rafiki yako kuja hapa, kwa nini ukutoa pale kwa rafiki yako kuupeleka nyumbani?
Unajua ni kwa kiasi gani ulivyo na hasira. Nawezaje kuja nyumbani tu hivyo? Yawezekana hata usipendezwe kwa mimi kuweza kufika pale. Ndio maana nimekuja ofisini, kwa sababu hapa najua tutaongea, ni tuko wawili tu. Frenki, hebu nisamehe na wewe. Mimi ni mke wako, tumekaa kwa muda mrefu katika mahusiano. Sasa kwa nini unataka kunifanyia kitu kama hichi? Frenki, unanizalilisha mpaka watu wajue kwamba sisi hatuko vizuri, tumegombana kweli.
Unataka watu wajue mara ngapi? Watu wanajua, watoto wanajua, kwa sababu ya ujinga wako wewe. Sia, mimi hata siku moja sijawahi kukuvunjia adabu. Heshima nimekupatia kila kitu, lakini kwa upande wako wewe mambo yanakuwa ni tofauti kabisa. Yaani unageuza ile nyumba chini juu, unafanya vile vitu ambavyo unavyovitaka wewe. Eh? How am I supposed to react? Unataka mimi nifanye kitu gani? Come on, Sia. Naomba uniache nifanye kazi. Nina kazi ya muhimu sana. Utanifuata nyumbani kama unataka tuzungumze kama wanandoa.
Sawa basi, nimekuelewa. Mama,
Huyu rafiki yako atakuwa na matatizo. Si unamwona hata namna anavyoongea na simu zake? Unaona namna ambavyo anavyowakaripia watu. Huyo ni msichana wa kazi tu, alitoka na alipatiwa taarifa kwamba alitoka. Kulikuwa kuna haja gani wakati mtoto wake ndiye ambaye ametoka naye kwanza kumpigia kelele huyo msichana wa kazi? Yawezekana kuna kitu cha muhimu ambacho alikuwa ameenda kumchukulia ama ameenda kumwonyesha. Kwa nini asikae na kuzungumza na mtoto wake rather than kupiga kelele?
Unajua tatizo lako mwanangu, unatumia muda mwingi sana kuweza kumchunguza mamako mkwe wa baadaye. Huyu we mwache, mbona mimi namjua vizuri, hawezi kukufanyia kitu chochote. Wewe simu zake za nini? Huyu ni nyumbani kwake, ni kijakazi, anaweza kumfanyia kitu chochote ambacho anachotaka, lakini kwako wewe hawezi kufanya hivyo. Umenisikia mwanangu? Nataka uelewe kwamba wewe ni kama lulu yangu, siwezi nikakutoa kwa mtu ambaye nisiyeweza kumdhibiti.
Mama, wewe unaweza kusema kwamba unamdhibiti kwa sababu ulikuwa ukai naye. Unajua ni maneno gani ya kumwongelesha. Lakini tambua, mimi unanisogeza katika ile nyumba niweze kukaa kule. Hiyo ni changamoto mama. Sijui kama unalielewa hilo. Lakini pia mama, huyu mama anafanya kazi gani? Kama yuko nyumbani masaa 24, ni lazima awe anagombana na watu, kwa sababu hana kitu cha msingi cha kuweza kufanya. Sasa atakuwa anafanya kazi gani nyingine?
Angalia sasa mwanangu, hebu achana na hayo mambo, hayatakufikisha sehemu yoyote. Unachotakiwa kufanya ni kufocus na yale ambayo tumepanga. Wewe ufanye juu chini uweze kumconvince Robert aweze kukupenda na sio kingine. Huyu mwanamke hana nguvu za hivyo, ni mama wa nyumbani, hana kazi. Unategemea ataenda wapi zaidi ya kukaa hapo nyumbani kwake? Wewe ni msomi eh? Hawezi kukubambia kitu chochote. Huyu mwenyewe hata kuzungumza vizuri hawezi eh? Unapiga naye kelele wa nini? Unachotakiwa ni kuingia katika lile hekalu, tuchukue sehemu ya ile hekalu na sio vinginevyo.
Tatizo lako mama yangu, umefoka sana kwenye mali kuliko uhai wangu, furaha yangu na akili yangu ambayo inaenda kuishi na watu ambao nisiowajua, wenye tabia za ajabu.
Wewe unataka uwajue uwafanyaje? Uwabebe katika akili yako ama unataka uwafanyaje? Ah, Teddy, utaniuzi mwanangu. Wakati tulikuwa tunaenda vizuri kabisa, mbona tumeshakubaliana? Unaenda mbele na kurudi nyuma, nini shida? Ile ni familia yako, pale ndo unatakiwa uingie, ili na mimi nije nikijidai.